Hi guys, sijui kwa nini watu wanayataki, sijui watu wanajifanya waelewi hizi story ama watu wajui hizi story ya Diddy. These things, hizi vitu zimekuwa. I don't understand you guys, you are pretending like you don't know. It's called humiliation rituals. Yeah? Like let me say you are looking for fame and money. Right? This is what Diddy do. Wewe unakuja kwa party, right? Wewe unakuja unapitia ile njia wale wengine wanapitianga wakitaka fame and money. Njia ni gani? Njia ni unakuja, you bed for him, right? And you get fame and money. Yeye ndio ameteguliwa, yeye ndio ameteguliwa in this ritual things. It's all connected with mambo na ushetani, right? Yeye ndiye ako hapo wa kufanya hivyo ndio upite hiyo mlango uende ile side ingine for fame and money. Tuko pamoja? So wale ma celebrity unaonanga, ndio mtu akuje, ndio mtu sasa uone mtu, like how would you know celebrity amepitia hiyo njia? Anaanza kuact weird, like utapata celebrity fulani ameanza kuvaa dress ama skirt na anaenda nayo kwa street ama anaenda kuperform nayo ama kwa nyimbo zake amevaa skirt ama dress. That's how you know anaonyesha wale wengine, mi nishapita hiyo mlango, nimemaliza. It's called humiliation rituals. And these things, it's been there for so many years. Si ati imeanza saa hii, hizi vitu zimekuwa. Unaenda unaabusiwa. It's like, let me say tell you, it's crazy. Ni mambo za hujaiona kwa hii dunia. Let me tell you, for fame and money people, wewe mnaonanga tu kwa kamera wakikaa vizuri kwa video, kwa nini unaona lifestyle zao ziko juu, but these people, they go through hell. I'm telling you, they go through hell. It's abuse, sex assault, it's a, like let me tell you, ni kama Sodom na Gomora. Hizo party ukisikia kufanywa hivyo si mchezo, na si yeye peke yake anafanyanga hiyo kazi Diddy. Kuna wale watu wanafanya hivyo, na wanafanyanga hivyo mpaka watoto, wanafanya hivyo mpaka wasichana. Like lazima upitie hapo ndio upate fame and money, hata kama uko mdogo aje, ama si umesikia stories za Justin Bieber? Mm? Si yeye peke yake, ni kitu imekuwa ikiendelea in Hollywood na hii kitu imeingia mpaka Africa. That's why unapata macelebrity wengine wa Africa, maybe Nigeria, Kenya, Tanzania pia sometimes unapata mtu ameanza kuvaa dress ama skirt, anaenda kuperform ama ana like lazima aonyeshane, nishapitia hii njia, nishamaliza. Mm? Now I got fame, I got money. That's how it works. Tuko pamoja. Life is a spiritual, guys. Life is a spiritual. Na hizi mambo zote ziko connected na mambo na ushetani. Mm? Tuko pamoja. It's not easy, oh. It's not easy. Mm? Na hizi ndizo mambo zenye wanapitianga na lazima upitie hapo kama wewe ni celebrity. Everyone, na si yeye peke yake anafanyanga hivyo, ni watu wengi wameteuliwa wafanyange hiyo kazi. Tuko pamoja. So don't be surprised. Na bado hujapata mambo zingine bado zinajitokeza. Unasikia tu kwa bedi yake kuna tunnel. Tunnel imeenda imeenda imeenda, sijui imeenda mpaka kwa Playboy, sijui nini nini nini. Let me tell you, kazi za shetani ni zingine weird hata huwezi elewa. Ni zingine mpaka za kushangaza, ni zingine mpaka za kustua. Watu wakikwambia zile vitu wanafanyanga for fame and money, my friend, unaweza sema hata afadhali nikaange musadha. These people, the things they go through. Sometimes wanakaanga ni kama wazimu. Unaona vitu kama Kanye West, zile vitu alikuwa anaongea. Cause amepitia, anajua how crazy it is, how sad abuse. Unasikia mtu ati mtu amefungiwa kwa cage. Unasodomiziwa my friend. Ni kama wewe, wacha nikwambie wewe. Mambo ya ushetani si rahisi. Inapatanga watu, unapenda watu wako na roho ngumu. And let me tell you, kutoka ni ngumu. And that's how you see somehow wanasemanga tunapata ni mtu kama sahii umesikia zile stories ziko za Kanye West na Usher, ati copyright yake ilienda ikatolewa, yeye mwenyewe ashafungwa ama yeye mwenyewe ashatolewa kwa how can I put this? Yani ashatolewa. In picture imeletwa kama kitu kinamkaa. Unapata mtu kama ni Kanye West, kuna Kanye West mwingine, kuna Beyonce, kuna Beyonce mwingine. Ulisikia Beyonce siku nyingine akihojiwa akasema yeye akiperform ati kuna kitu inakujanga inaingia ndani yake, spirit or something, anaitanga aje? Nakumbuka ya nani, ya Nicki Minaj akisema akiperform ati kuna kitu inakujanga inaingia ndani yake, ati sijui anaitanga aje?
Inaitangaje? Mbona zinapotea? Saa zile mtu anataka kupeana story mzuri ndio ya Beyonce ni Sapphire, sijui Sapphire or something, inakujanga ana change, anasikianga si yeye. Nayo ya Nicki Minaj alisema ati ni Raymond ama anasemanga ni nani anakujanga anaingia ndani yake. Hey guys, enda utafuta hizo story zote. Wewe go deep dig. Ukaange ukijua hizi vitu. Life is spiritual na mtu asikudanganya hizi vitu they don't exist, they exist. Ziko. Na let me tell you something. Sikuwahi enda ati kwa mtu unaenda unatembea tembea kwa watu, unaenda tu kilalalala kwa mabedi zao. Let me tell you, kama kuna acha nikustue, avoid kulalalala kwa bedi za watu. I'm telling you this. Juu zile vitu zinafanyikanga wewe ni watu tu naondanga, watu wanafanyanga mambo mingi. But anyway, that is the story. And wacha tuendelee kufuatilia tuone mambo, najua itaji.